Na mtazamaji, Gor Mahia ni washindi wa kombe la kwanza la Green Legacy baada ya kuilaza Migori Youth jumla ya mabao 4-3 kwa njia ya penalti baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya mabao 2-2 katika muda wa kawaida kwenye uwanja wa Nyayo. Miamba hao wa soka humu nchini walitoka nyuma mara mbili katika mchuano huo uliokuwa na msisimko wa aina yake.
Migori Youth walitumia fursa zao kupata bao, lakini Gor Mahia walijibu zote ili kulazimisha mechi kufikia michuano ya penalti. Kogalo iliimarisha mchezo wake na kuonyesha ubabe wa kufunga matuta penalti, huku ikitia kimiani penalti 4, nayo Migori Youth ikitia kimiani penalti 3. Hata hivyo, Kogalo iliibuka na ushindi ikiwa ni mara ya kwanza kuandaliwa kwa kombe hili la Green Legacy.
Miamba wa soka humu nchini Gor Mahia wameelezea matumaini ya kuendelea kushamiri wakati msimu mpya wa ligi kuu ya shirikisho la soka humu nchini FKF utang'oa nanga baada ya kuibuka washindi katika makala ya kwanza ya michuano ya hisani ya
In the first half, in the second half, we dominated possession, but I must say it's a very good test. They surprised us, by the 2 goals. Unfortunately, we had a penalty and we missed. But it's been a very good friendly match.
Maandalizi yetu yamekuwa mazuri kwa sababu tulianza mazoezi pia mapema kidogo. Nafikiri ukiangalia tumetrain karibu sasa hii ni tunaenda wiki ya 4. So nafikiri ligi ikianza tutakuwa tumemaliza wiki 6 na mazoezi itakuwa sawa kabisa timu.
Mashindano hayo yalikuwa ni sehemu ya mpango wa Green Legacy ambapo inatumia soka kuhamasisha kuhusu uhifadhi wa mazingira.